Jamani, tukumbushane, kuna haya maisha ambayo tunaishi leo, ila kuna maisha pia ya hukumu na uzima wa milele. Kwenye swala la mbinguni kuna nadharia nyingi sana. Kuna watu ambao wanasema huwezi kwenda mbinguni bila utakatifu. Ni kweli, sijapingana nao, ila kuna wengine ambao walienda mbali zaidi wakasema hata ukivaa wigi mbinguni hauwezi kwenda, na wengine wakasema ukiwa mweupe umetumia vimafuta mafuta tu vikalolaiti hauendi mbinguni. It's okay. Lakini nataka nikwambie hayo yote sibishani nao, lakini mimi nataka nikupe maarifa. Wigi lako sio sababu ya wewe kutokwenda mbinguni. Kuna hivi vitu ambavyo nitakufundisha siku ya leo, vitu 7. Hivi ni vigezo kabisa vinakufanya uende mbinguni au usiende, kwa hiyo utachagua mwenyewe. Kigezo cha kwanza ni kuwapenda watu wa nyumbani mwako. Kuwapenda watu wa nyumbani mwako. Ndio maana kwenye Biblia ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 utaona
Timotheo anasema, lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake,
watu wa nyumbani mwake,
hasa ameikana imani,
ameikana imani,
tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Maanake sawa na mtu ambaye hamjui Yesu, hajui kuomba, hajui kufunga, hajui kanisa, hajui msikiti, hajui dhehebu lolote, ndo analinganishwa na mtu huyu. Sasa mtu wa namna hiyo anaweza kwenda mbinguni? Mtu wa namna hiyo anaweza kuurithi uzima wa milele? Yaani ni sawa na kusema hivi kwa lugha rahisi, kwa sababu unaweza ukasoma andiko usielewe. Wewe hapo Mungu amekubariki, uko na kafedha, ndugu zako wanalala njaa, umebarikiwa na Mungu, hutaki kuwasaidia, lakini kuna watu unawasaidia kwa sifa. Unaenda kwenye baa, unaagiza makreti ya bia, mna enjoy. Mkienda klabu, mna enjoy. Ila kuna ndugu zako kabisa, watu wa nyumbani mwako, unamwacha mke wako nyumbani anakula maharage, lakini wewe unaondoka pale, mnaenda kufanya starehe. Mtu wa namna hiyo kuurithi uzima wa milele ni ngumu sana, na usahau kabisa. Hata kama umeokoka kiasi gani, unafunga kiasi gani, isipokuwa ukawa ni mtu wa sampuli hii, huwezi kuwajali watu nyumbani mwako. Ni sawa na mtu asiyeamini, ni sawa na mtu asiyemjua Kristo kabisa. We moja kwa moja unaenda jehanamu. Kigezo cha pili, kuwa na moyo safi. Mpendwa, Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8, Mathayo anasisitiza, anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Unaposema kumwona Mungu kuna maana kama kuu tatu. Maana ya kwanza, maana yake watakuwa washirika wa Mungu. Maana ya pili, watamwona Mungu kwenye mambo yao, kwenye kazi, biashara na vitu vingine. Lakini maana ya tatu ambayo mimi ndo naizungumzia, maana yake watamwona Mungu katika uzima wa milele. Sasa ukiwa na roho mbaya, moyo wako ukiwa ni mbaya, mchoyo, hata kama umeokoka, unafunga, unaomba, unapiga makelele, umekuwa ni mtu ambao unahudhuria ibada zote, mafundisho unayajua kupita kawaida, lakini moyo wako ni mbaya, chunguza sana, utaikosa mbingu. Narudia tena, wigi halitakuzuia kuona uzima wa milele, isipokuwa moyo wako ukiwa mbaya utakunyima kuona uzima wa milele. Kabla sijaelezea kigezo cha tatu kitakachokufanya uende mbinguni, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, kushare, kulike na kucomment. Vile vile kama unaona haya mafundisho yamekubariki kwa kiasi fulani, au una maoni ya kwako ambayo wewe unadhani ni njia sahihi ya kwenda mbinguni, unaweza ukaacha comment yako hapo na mimi nitapitia kusoma ili nipokee maarifa kutoka kwako. Kigezo cha tatu ni kuwa na moyo wa kusamehe. Unajua kuna watu wana tabia kusema sitakusamehe, hata kwenye kaburi langu usije, na siku ukija kwenye kaburi langu hakika. Unakuta huyu mtu anaongea asichokijua, safari ya kaburi lake halimtishi aliyesalia, yenyewe inakuwa ni mzigo kwake yeye. Isipokuwa ukiweza kuwasamehe watu, maana yake unapata pumziko. Ndio maana kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 14 mpaka 15, Mathayo anasema,
kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kama ukishindwa kumsamehe mtu makosa yake, maana yake utaenda na wewe mbele za Mungu hautakuwa umesamehewa, utaikosa mbingu. Jifunze kusamehe. Wanadamu wanaumiza sana, wanadamu sio wema sana, lakini jua kuwachukulia.
Jua kuachilia, jua kusamehe, itakusaidia sana kuurithi uzima wa milele. Muda mwingine usiwasamehe kwa sababu yao, samehe kwa sababu wewe unataka kwenda kuurithi uzima wa milele. Kigezo cha nne ambacho kitakufanya urithi uzima wa milele ni kuacha dhambi. Unakuta kuna mtu mpaka anakufa kwenye dhambi, anaifilia dhambi. Sasa kiwango hicho huwa ni kizuizi kikubwa sana cha kuingia kwenye geti la kwenda mbinguni. Naomba nikufungue ufahamu kwa jambo moja la msingi sana. Mtu yeyote ambaye anakufa kwenye dhambi moja kwa moja jehanamu. Haijalishi atafanyiwa ibada kubwa kiasi gani, watatumia gharama kiasi gani, wataomba kiasi gani, haitamsaidia kuepuka jehanamu ya moto. Kwa sababu gani? Kwa mfano, mtu unaumwa, usikubali mauti yako inakufika ukiwa kwenye kilinge cha mganga wa kienyeji. Usikubali mauti yako inakufika uko guest, umelewa pombe chakali, afu anakuja kiongozi wako wa dini anakuombea rehema, anakuombea usamewe. Hapana, jifunze kwa wezi. Biblia anasema walifungulia Baraba katikati ya Yesu. Mwizi mmoja akakubali, hatua za mwisho kabisa akasema, Baba nisamehe, nataka niwe mgeni huko uendako. Akasamehewa, ila mmoja alikataa. Kwa kitendo cha kufa ukiwa una ishara na viashiria vyote vya dhambi, umeifilia dhambi, hauwezi ukaurithi uzima wa milele. Kwa lazima hata kufa kwako uhakikishe kabisa kuna dhambi uliziacha, kuna dhambi ulizishinda, wewe ndio utaurithi uzima wa milele. Kigezo cha tano, kazi yako uliyoitenda, kazi yako itapimwa. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 13, Wakorinto anasema,
maana siku ile itadhihirisha,
maana siku ile itadhihirisha,
kwa kuwa kulifunuliwa katika moto,
kwa kuwa kulifunuliwa katika moto,
na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu.
Na moto utaijaribu kazi ya kila mtu.
Ni ya namna gani?
Ni ya namna gani? Angalia vizuri. Unajua kwenye hizi kazi tunazofanya, vile ambavyo unafanya mabaya, yale mabaya yatajifunua. Ila kazi yako kama ulikuwa unasaidia watu wasiojiweza, unahubiri habari njema. Na ninawaambia kabisa wale watu mnaonaga kama wamechanganyikiwa, wanasimama barabarani wanahubiri, siku hiyo kazi yao ikipimwa itakuwa ya thamani sana machoni pa Bwana, kwa sababu watu hawa waliacha vyote wakaamua kusema kwamba Mungu ni wewe tu. Kigezo cha sita ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Ndio maana Injili ya Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 31 mpaka 32, Mathayo anasema,
kwa sababu hiyo nawaambia,
kwa sababu hiyo nawaambia,
kila dhambi na kila neno la kukufuru watasamehewa wanadamu.
Watasamehewa. Yaani kufuru unavyoweza utasamehewa. Alafu anasemaje?
Ila kwa kumkufuru Roho,
ila kwa kumkufuru Roho Hawatasamehewa.
hawatasamehewa.
Mstari wa 32 anasemaje?
Naye mtu yoyote atakayenena neno juu,
mtu yoyote atakayenena neno juu mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo, Utasamehewa kabisa.
ya mwana wa Adamu, atasamehewa. Bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu,
wewe utakayenena lolote juu ya Roho Mtakatifu, makufuru yako, matusi yako, fedheha zako, kuita walokole wanaongea malugha gani, sijui nini. Unajua kama unawafurahisha watu, unajua kama unawachekesha watu, unajua kama unajiona una akili na ufahamu sana. Kumbe usichojua ni kwamba unaenda kujihukumu mwenyewe. Ni kama mtu achukuavyo pingu na kujifunga kwa mikono yake mwenyewe. Nyakati za kukimbia ataona tabu sana. Ukikuta mtu ananena kwa lugha, amejawa na Roho Mtakatifu, anagaragara na anabubujika, usiingilie, usizungumze neno lolote, kwa sababu litakuhukumu na hautosamehewa kabisa. Kigezo cha mwisho ni kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, Yesu anajitangaza, anasema, anawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Maanake Yesu ndo lamani ya kuingia kwenye lile lango. Mji ule sisi wote ni wageni. Hakuna mtu ambaye anaujua ule mji. Hakuna mtu anajua mitaa ya kule. Hakuna mtu anajua misingi iliyowekwa kule. Kwa hii lamani ambaye ni Yesu Kristo ndio njia inaweza kutufikisha. Ndio maana Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwa Kristo ni Bwana. Kwa ukishindwa kukiri kwamba Yesu Kristo Ni Bwana. Mbingu hautoenda. Unajua nimeshatoka kusema nikasema hivi, usishangae kuwaona Waroma ni wengi, usishangae kuwaona KKT ni wengi sana, usishangae kuona hata wasioenda kanisani wako wengi sana mbinguni kwa vigezo hivi. Isipokuwa Waislamu tu hautaona, kwa sababu wao walichagua wenyewe wakasema si tunaenda peponi. Wao hatuna shida nao. Kwa wao kwa peponi nako wana vigezo vyao. Ndio maana kule peponi wenyewe wanakuambia utapewa wanawake wanne wenye makalio makubwa, mashallah. Wake saba. Wake saba. Kameramani ananisaidia. Wake saba unapewa. Ukigeuka huku baby, ukirudi huku baba chanja. Lakini anyway, tuachane na hayo. Cha msingi ni kwamba ili urithi uzima wa milele uende mbinguni, lazima uwe na hivi vigezo. Kataa ukubali. Na kama una maoni yako, na kuruhusu kabisa, tena na kuruhusu kwa misingi ya maandiko yako na ufahamu wako, andika comment hapo, alafu mimi nitakujibu kwa maandiko na evidence. Kusudi sio kubishana, kusudi wote tukaurithi uzima wa milele. Yafaa nini mtu akiona fahari yote ya ulimwengu huu alafu akaikosa mbingu? Yafaa nini ikiwa mtu anapitia tabu leo na bado pia hata huko motoni akapate tabu? Ni aheri hapa tukipita kwenye tabu, basi tuwe na sehemu ya kufarijika kwenye uzima wa milele. Natamani sana siku moja mimi hapa nionane nawe tukiwa mbinguni. Mungu akubariki sana, tuendelee kusonga mbele, kunyenyekea mbele za Bwana. Amen.